Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Wan najmi idha hawa.
Anaapa Allah aliyetukuka kwa nyota zinapozama zikawa hazionekani.
Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa.
Kwamba Muhammad, rehema ya Allah na amani zimshukie, hakupotoka kwenye njia ya uongofu na haki, na hakutoka nje ya njia ya usawa, bali yeye yuko kwenye upeo wa unyofu, usawa na uthabiti.
Wama yantiqu anil hawa.
Kutamka kwake hakutokani na matamanio ya nafsi yake, haikuwa
In huwa illa wahyun yuha.
Qur'ani na haikuwa sunna isipokuwa ni wahai unaotoka kwa Allah kwa nabii wake Muhammadi, rehema ya Allah na amani zimshukie.
Allamahu shadidul quwa.
Alimfundisha Muhammad, rehema ya Allah na amani zimshukie, malaika mwenye nguvu nyingi.
Dhu mirratin fastawa.
Mwenye mandhari mazuri, naye ni Jibrili, amani imshukie, aliyejitokeza kwa mtume, rehema ya Allah na amani zimshukie.
Wa huwa bil ufuqil a'la.
Na akalingana kwa umbo lake la kihakika kwenye pembe za sehemu za juu, nao ni pembe za jua linapochomoza.
Thumma dana fatadalla.
Kisha Jibrili akakaribia kwa mtume, rehema ya Allah na amani zimshukie.
Fakana qaba qausaini au adna.
Na akazidi kukaribia mpaka ikawa kukaribia kwake ni kiasi cha nyuta mbili au karibu zaidi.
Fa auha ila abdihi ma auha.
Hapo Allah aliyetakasika na kutukuka alimpelekea wahai mja wake Muhammadi, rehema ya Allah na amani zimshukie, kile alichokituma kwa wahai kupitia Jibril, amani imshukie.
Ma kadhaba alfuadu ma raa.
Hakukanusha moyo wa Muhammadi, rehema ya Allah na amani zimshukie, kila alichokiona kwa macho yake.
Afatumarunahu ala ma yara.
Je, mnamkanusha Muhammadi mkajadiliana naye juu ya kile alichokiona na kukishuhudia miongoni mwa alama za Mola wake?
Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha.
Na Muhammad alimuona Jibrili kwa sura zake za uhakika alizomuumba nazo Allah. Mara nyingine hapo penye Sidra al-Muntaha, mti wa mkunazi ulio kwenye wingu wa saba, ambapo hapo kinakomea kinachopanda juu kutoka ardhini na kinakomea kinachoshuka chini kutoka juu yake.
Indaha jannatul ma'wa.
Mbele ya mti huo kuna pepo ya Al-Mawa, makazi ya daima ambayo waliahidiwa wacha Mungu.
Idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha.
Pindi huo mkunazi ulipofinikwa kutokana na amri ya Allah na kitu kikubwa, hakuna ajuaye sifa zake isipokuwa Allah aliyeshinda na kutukuka.
Ma zagha al-basar wa ma tagha.
Na mtume, rehema ya Allah na amani zimshukie, alikuwa na sifa kubwa ya uthabiti na utiifu. Hayakupotoka macho yake kuliani wala kushotoni, wala hakupitisha zaidi ya kile alichoamrishwa na kukiona.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
Hakika Muhammad aliona usiku wa Miraj kwenda mbinguni alama kubwa zinazojulisha uweza wa Allah na ukubwa wake miongoni mwa pepo, moto na vinginevyo.
Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra.
Mnawaonaje enyi washirikina waungu hawa mnaoabudu Lata na Uzza na mwingine watatu ni Manat? Je, hawa wamenufaisha au kudhuru mpaka wawe ni washirikina wa Allah?
Alakumudh dhakaru wa lahul untha.
Je, Huyu mwanaume mnamfanya ni wenu kwa kuwa mnaridhika naye, na mwanamke ambaye hamridhiki naye nyinyi wenyewe mnamfanya ni wa Allah.
تلك إذا قسمة ضيزى.
Hiko ni kigawanyo cha kidhalimu. Hawakuwa hawa masanamu isipokuwa majina yasiyokuwa na sifa zozote za ukamilifu.